Haya mambo sio ya kuyaacha chini. Unajua sometimes ukiliacha andiko liende free, litakaa huko afu lisifanye chochote. Umenielewa ninachoongea? So sometimes once we are praying like this, tunafanya kureactivate ili neno liwe hai kwetu. Lisiwe tu kwamba tumelisoma, wow, wow, nimeushusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi na kukausha mti mbichi no, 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 no. Halitakiwi liende bure. Bwana, hapa nilipokaa maisha ni makavu, hapana mchuzi. E Bwana, mimina angalau pawe na utepetepe kidogo. E Bwana, mimina kwenye akaunti yangu iliyo kavu. E Bwana, jepatakarakata raba sheketeliaba raske paranabadaba japataka palada yakatabalaba entarabasia. Sipo kwenye ulimwengu wa siasa, but you can take me there, you can take me there. Daudi, umekaa kwenye jango unachunga wanyama, Bwana anaweza akakutoa kutoka porini akakupeleka ikulu. Usiogope, usiogope. Anaweza akainua mti mfupi akaufanya kuwa mrefu. Jeketelias rakata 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 rakata. God is the maker of man. Siwezi kuliacha andiko kama hili zuri linapita bure. Linapitaje bure? Rama shakata. I must be this scripture. I must be this scripture. I don't care, I don't care. Nani amenitangulia mbele? I don't care nani ana cheo. I don't care nani ana sifa. I don't care nani ni mkubwa. I don't care, I don't care, I don't care. I don't care. Hallelujah. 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 Kama kuna mtu anatakiwa akauke ili wewe uwe mbichi, mwache akauke. Kama kuna mtu anatakiwa awe mfupi ili wewe uwe mrefu, mwache awe mfupi. Umeelewa ninachoongea? Haleluya. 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 Keti katika jina la Yesu. Kwa hiyo nilikuwa nasoma hili ili usije ukashangaa lile andiko la Zaburi 44 mstari wa 2. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa, ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi, ukawaeneza wao. Angalia mstari wa 3. Mstari wa 3. Maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi. Upanga unawezekana ukawa ni elimu yako. Upanga inawezekana zikawa ni connection. Kuna mtu anasema unajua because of those connections mambo unajua mimi huwa ni mtaalamu pale mjini. Huwa nafahamiana na wazee, wale wazee wa mji. Huwa unajua wale wazee wote wa mabaraza wale mimi nawafahamu. Hapana. Maandiko yanakataa. Anasema maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliwaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Ilo kwenye Kiingereza neno uliwaridhia, anasema kwa sababu uliwapa kibali. Kwa sababu ya nini? Ya kibali. Uliwafukuza kwa sababu ya nini? Ya kibali. For they got not the land in possession by their own swords, neither did their own arm save them, but thy right hand and thine arm and the light of thy countenance, because they had a favor unto them. Kwa sababu walikuwa na kibali. Walikuwa na nini? Na kibali. Walikuwa na nini? Na kibali. Walikuwa na nini? Walikuwa na nini? Walikuwa na nini? Unajua, you be rich. No, sio kwa sababu unabidia biashara, but because of favor. Niwaambie watu wa Mungu, moja ya kitu ambacho tunahitaji kutafuta ni kibali. Acha mchezo kwenye hili eneo. Tafuta kibali kwa Mungu. Tafuta kibali. Maisha yako yanaweza kageuka upside down within a single day. Kwa sababu kuna vitu unaweza ukafikiria kwamba ni vyeti vyako vitakupeleka kwenye nafasi, au ukafikiria kwamba ni connection ambazo zitakupeleka kwenye nafasi, au ukafikiria kwamba ni jina ulilonalo litakalokupeleka kwenye nafasi, au GPA. In fact, even the president himself, ukimwangalia first time vipi kwa habari ya form 4 matokeo yake yalikuwa? Now you'll understand it is the mystery. Ni siri ya kibali. Sio kwa sababu mtu amesoma na PhD. No. Unajua mimi ninajua nina GPA kubwa. Wenye GPA kubwa wote wanasema mkuu, mkuu.
Alafu mtu ambaye form 4 alikaranganya. Now you see how God works. This is how things work. Kwa kuwa uliwaridhia. How many people understand what I'm saying? Sometimes ukicheki vyeti vyako vinakwambia no, hapa utoboi. Ukiangalia vyeti vyako vinakwambia umeishia form 4 utoboi. Nikwambie ukweli, nimekuja kukupa habari njema. Mungu amekuridhia. Mungu amekuridhia. Na kile ambacho kilikuwa ndani yako kiendee, utakipata. Nasema kiendee, utakipata. Kiendee, utakipata. Ile nafasi iendee, utaipata. Haitakuwa tena kwenye swala la vyeti, haitakuwa tena kwenye swala la jina. Hivi ndivyo Bwana anavyosema. Anasema ni kwa sababu amekuridhia, na kwa sababu amekuridhia atakupatia. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Okay, keti. Haya maandiko waka ni ya ajabu mno. Kutoka sura ya 11 mstari wa 3. Angalia, alafu tutakuja kuangalia kibali kwa wanadamu. Kutoka 11 mstari wa 3. Bwana akawapa watu hao kibali. Angalia. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa wa Misri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa mtu mkuu sana katika nchi ya Misri. Remember, Musa ameenda kuwatoa wana wa Israeli Misri. Wakati huu mara baada ya pigo, unajua kitu gani kikatokea? Wana wa Israeli wakaanza kupendwa na wa Misri. Yaani waliokuwa wanawatesa na kunyanyasa wakaanza kuwapenda. Umenielewa vizuri? Lakini namba 2, Musa kitu gani kilimtokea? Musa alikuwa ameenda kule kwa ajili ya kuwatoa. Kimsingi alikuwa ni adui wa Farao. Angalia kilichotokea. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa mkuu sana katika nchi gani? Wangapi wanajua kwamba Musa alikuwa mkuu sana katika nchi ya Misri? Angalia, malizia. Okay. Misri. Machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Saa hii Farao ameshuka chini, Musa amekuwa mkuu kuliko Farao. Wangapi wanaelewa? Akienda kwenye baraza la mawaziri wa Farao, Musa alikuwa na sauti kuliko Farao. Naomba tusome vizuri. Angalia. Machoni pa watumishi wa nani? Wakiwemo manaibu waziri, mawaziri, wakiwemo nani? Wafanyabiashara, watu mashuhuri. Musa akawa na kibali kuliko Farao. Alafu kikaenda zaidi, machoni pa watu, raia wote wakampenda nani? Unajua ilikuwa ni jambo la ajabu. Let me tell you something very powerful. Mungu anapotaka kutoe kwenye hali fulani, atakupa kibali hata mbele za adui zako. Yaani watajikuta siku hiyo wana appetite ya kukupenda, wanajisikia kusign contract na wewe, alafu baada ya kusign contract na wewe hawawezi kuitangua, and they don't know why they signed it. Nyie mnanielewa ninachoongea? Ona kitu kilichotokea mstari wa 4. Nenda mstari wa 4. Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri. Tende wa 5. Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza na wa Farao aketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yoyote, wala hautakuwako mfano wake tena kabisa. Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa. Hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana alivyowatenga, alivyofanya nini?
Alivyofanya nini? Wamisri na Waisraeli. Kuna utofauti kati ya Wamisri. Listen to me, kuna kibali Mungu anakupa ambacho kinatumika kukutenga. Nilitaka ukione hicho kitu. Wangapi wananielewa ninayoongea? Kwa sababu ukichukua hii ni tarehe 1, ukichukua ili andiko, ukachukua haya maandiko ninayokufundisha na kukuonesha, haya maandiko yataleta uhai kwenye mwezi wako. Yaani utakuta every day kuna strange things happens to you ambavyo vipo kwenye ground ya favor, sio kwa sababu ya bidii yako. Umeelewa ninachoongea? Alright. Naomba tumalizie hapa. Unaona wana wa Israeli walipata kibali. Na hichi kibali kilitoka kwa nani? Na hichi kibali kililazimisha Wamisri wampende Musa kuliko Farao. Kibali cha pili, kibali machoni pa wanadamu. Hiki ni kibali kinachofanya mtu akubalike machoni pa watu. Sasa kibali machoni pa Mungu ni kikuu kuliko kibali cha wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaweza wakakukubali, lakini Mungu akakukataa. Na ndio maana ni hatari sana, mfano hata kwenye taifa akawa kiongozi amekataliwa na Mungu alafu watu wakamkubali. Na nikwambie kitu kimoja, haimaanishi ukipokea kibali cha Mungu maana yake vitu vitaenda kirahisi. Daudi haimaanishi kwa sababu umepata kibali machoni pa Mungu maana yake Sauli atakuacha free. Atatafuta kuwe, atatafuta kufutilie mbali. Kibali machoni pa wanadamu mara nyingine kinaletaga mtego. Nikuonesha kitu kimoja kitakusaidia. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 12:21. Matendo ya Mitume 12:21. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Mstari wa 22, watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, ni sauti ya mwanadamu, si sauti ya mwanadamu. Sasa unaona, wakamtukuza Herode, wakamuinua Herode, wakasema hapana mtu yoyote hapa kwenye taifa hili kama wewe Herode. Hapana mtu, hapana mtu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Maandiko nasema watu wakapiga kelele, machawa wakapiga kelele, wakakaa mstari wa mbele wanapiga makofi, wanasema wewe, yani wewe ndo mwamba kwenye hii nchi, hapana mtu mwingine, wala hapana Mungu anaweza kukushusha. Mungu mwenyewe yani anajua kwamba wewe ni mwamba. Watu wakapiga kelele wakisema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Lakini ukweli ni kwamba aliyekuwa anatoa hotuba ni mwanadamu. Then watu wakapiga kelele wakaitukuza ile sauti kwamba yule ni Mungu na sauti yake ni sauti ya nani? Maana yake yeye ndo amri ya mwisho. Wanaposema si sauti ya mwanadamu, maana yake walimweka kwenye nafasi ya Mungu, kwamba sauti yake ina mandate, ina mamlaka kama sauti ya Mungu. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Alipata kibali machoni pa nani? Pa wanadamu. Be very sensitive. Wakati watu wanakupigia makofi nyuma, wanakusifia, ukajisahau, kuwa makini. Upo ofisini, watu wanakuambia wewe una akili, yaani nchi wewe ndo wewe, wewe ndo mtaalamu, wewe ndo mwamba, ofisini hapa wewe ndo mwamba. Be careful. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hiki ndicho ambacho kilitokea. Watu wakapiga kelele wakisema ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Angalia mstari wa 23, kitu gani kikatokea? Sasa Mungu akasikia watu wanaendelea kupiga kelele. Niseme neno moja, hata mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu, mnisaidie, msinipe nafasi ya Mungu. Baba, Wewe una upako kuliko yani wachungaji wote hapa Tanzania. No, sio kweli. Baba, yani wewe una mafunuo makali kuliko watu wote hapa Tanzania. No, sio kweli. Wewe ndo nabii mkuu kwenye hii nchi. No, sio kweli. Mimi si nabii mkuu. Wewe ndo apostle mkuu yani kwenye nchi hii hapana apostle kama wewe. No, mimi sio apostle ambaye ni bora kuliko maaposto wote. Sio kweli. Nisaidieni nifike mbinguni. Nisaidieni nifike wapi? Kwa sababu unajua wanadamu wanapokupigia makofi, ndakuonesha. Maandiko yanazungumza wazi, kilichotukuka machoni pa wanadamu pa Mungu ni chukizo. So kuna vitu ambavyo unaweza kuona piga makofi, Mungu wakati anaangalia kilitokea kama hiki. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu akumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho, akaliwa na mafilifili. Yaani pale pale, imagine anapigwa hapo hapo. Maandiko yanasema hakuzikwa. Umeona alizikwa? Yaani amepigwa hapo hapo instantly, ghafla. Yaani yuko hapo. Pigo lake lilikuwa hivi. Wadudu wanatoka ndani wanakuja nje. Sio wanatoka nje wadudu wanatoka wapi? Nyie mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? Hili jambo lilikuwa linatisha, lakini hichi kilikuwa si ni kibali. Kila mtu anasema kwenye nchi wewe ni bora. Hata Mungu mwenyewe anajua, anakusalimia. Ogopeni sana hata mnapotoa sifa kwa viongozi wa nchi. Kuna sifa zinatakiwa ziwe na mipaka. Ziwe na mipaka. Kwa sababu kuna mahali unaweza ukafika ukampa sifa kiongozi wa nchi, kumbe unamuua. Wewe ndo kiongozi ambaye hapana mwingine. Wewe uchawa, uchawa. Uchawa tabia yake ni kumharibu mtu akili. Maandiko yanasema Mungu akampiga kwa sababu hakumpa utukufu. Hakusema hapana, hiyo sio ya kwangu, hiyo ni ya Mungu. Ilitakiwa wakati wanasema hiyo ni sauti ya Mungu, aseme hapana, mimi ni mwanadamu kama ninyi ndugu zangu. Ndio hapo watumishi wa Mungu wengi wanapoangukaga. Mungu alikuwa anamtumia vizuri, lakini ghafla alipoanza kula utukufu wa Mungu, kila unapoanza kula utukufu wa Mungu unaanza kuliwa na chango. Nyie mmenielewa ninachoongea? Unajua kanisani pale wewe ndio unaimba kuliko wote. Yaani wewe ukiimbisha kanisa lote linasimama, nywele zinakuwa hivi. Yaani wewe mage, yani ukiimba, hey, yani wengine wote wakajipange. Wakajipange. Hey, yani na pale unaona unajiona kifua. Mimi yani kwenye mazoezi, naomba ajaribishe kwanza. Hebu piga kidogo chichi. Hiyo kutakiwa kupiga hivyo kwanza. Kidogo ushow off kwamba mimi ni mtaalamu. Kumbe saa hiyo shetani ameandaa machango. Umeelewa ninachoongea? Mara malaika wa Bwana akampiga. Naye malaika alikuwa very sharp. Yaani utazani alikuwa pembeni ameshika rungu. Yaani unajua bado malaika lenyewe. Akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Eti akaliwa na chango ndo akatokwa na nini? Manake ilimla ndani. So wanakuta mtu anaanguka chini. Piu, ameisha. Historia yake imeisha. Nyie mnaelewa ninachoongea? Na huyu Herode si ndo alikuwa mbabe? Wangapi wanajua Herode ndo alikuwa analitesa kanisa? Ndo alikuwa analitesa kanisa. Maandiko yanasema hata alivyomuua Yakobo, alipoona imewapendeza Wayahudi wanampigia makofi. Alikuwa ni mzee anayependa sifa. Kwa hiyo hili tatizo sio kwamba lilianzia mwanzo tu hapa, ni tatizo alilokuwa nalo. Wakamsifia, yani unajua wewe, yani ndio wewe hapa. Yani hao wanajidai ni watumishi wa Mungu, wanajidai wana jina kwenye nchi. Hakuna mtu mwenye jina kama wewe rais. Hakuna mwenye jina kama wewe mfalme. Hawa watumishi wa Mungu wanaojidai wana majina kuliko wewe, wafyeke, wafyeke, wafyeke. Herode aliliwa na chango. Sometimes we fear a lot when the anointed wanaguswa. Tunaogopaga. Tunaogopa kwa sababu tunajua chango ipo karibu. Sometimes dalili ya mguu wa mtu kwenda kuanguka ni wakati huu.
Wakati watu wanakupigia makofi, naomba nikuoneshe, kwa sababu kuna vitu ambavyo you need to understand them. Luka 16 mstari wa 15. Luka 16 mstari wa 15. Hili ni tatizo. Hata unakutana na watumishi wa Mungu ambao wanajisifu. Nilikuwa nakaa namsikia mtumishi wa Mungu mmoja leo ameposti kwenye akaunti yake, anamtukana mtumishi wa Mungu ambaye alimwamini Mungu kwamba akimwomba Mungu inawezekana barabara isipite pale kwenye kanisa lake. Sasa huyu mtumishi wa Mungu ametoka akimdhihaki. Sasa hivi amepotea, anamdhihaki kwenye mic, anamdhihaki ndugu yake. Unajua kabisa huyu mtu, hii roho haitokani na Mungu. Na niko kusema hapa, roho ya jinsi hiyo haitokani na Mungu. Nataka nikwambie kweli, roho hiyo haitokani na Mungu. Na nitakwambia kwa nini haitokani na Mungu. Naomba tusome andiko. Luka 16 mstari wa 15. Ni marufuku kuwasema watumishi wa Mungu hata kama wamefeli. We learn from their mistakes. We adjust ourselves. Tunajirekebisha kutoka kwenye makosa yao. That's why we don't mention even a single pastor aliyekosea hapa madhabahuni. Hatumsemi vibaya. We belong to the body of Christ. Do you understand what I'm saying? Sisi ni mali ya Kristo na mwili wa Kristo. Sisi ni kiungo katika mwili wa Kristo. Sisi sio mali yetu wenyewe. Ni mali ya Kristo na mali ya mwili wa Kristo. Angalia mstari wa 15 hapa. Anasema akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu. Mimi ndiye nabii kwenye nchi hii, ndio nilitakiwa nilisemee hilo jambo, lakini yeye ni askofu tu, akajidai anasema kama nabii. Great mistake. Great mistake. Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu awajua mioyo yenu. So wakati mtu unaongea, Mungu anauchunguza moyo. Wakati unazipokea hizo sifa, yani wewe ndo nabii mzuri nchi nzima, wewe ndo pastor mwenye utukufu nchi nzima, wewe ndo apostle mwenye upako nchi nzima, yani wewe ndo wewe. No. Great no. Great what? Great no. Na kuelekeza haya kwa sababu ipo siku, kwa sababu ya namna unavyoomba, Mungu atakuinua. Akikuinua, usiingie kwenye viatu vya Herode. Usiingie kwenye viatu vya hawa ambao Yesu alikuwa anaonya. Watu ambao wanafikiri because of anointing. Unajua maana apostle, nilipoenda pale nikamwombea yule mama akatembea. Unajua yale ni mambo madogo madogo ambayo tunayafanyaga tu yani. Yaani mimi ndo mtaalamu. Unaona anajisifu, anajiweka kwenye nafasi like he is God. Mimi ndo mtu wa kutoa matamko kwenye nchi. Who told you? Who told you? Angalia. Lakini Mungu awajua mioyo yenu. Kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Huwa chukizo mbele za nani? Kwa nini Herode anapigwa na malaika na analiwa na chango na uhai unamtoka? Kwa sababu alitukuka machoni pa wanadamu. Alikuwa na kibali, lakini kibali alichokuwa nacho alikunywa mpaka sifa zake. Unajua wewe yani ukiimba, unajua yani wewe ukiomba, yani mle ndani wewe ukiomba ndo wewe ndo top. Yani ukishika ile mic ukiwa unaomba, unaomba pale Israeli, yani waga tunahisi utumbo unacheza huko ndani. Israeli sema hapana, ni roho wa Bwana ndani yangu, sio mimi. Kadhalika roho nayo hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini roho yeye huomba kwa kuugua. So it's not me, it's him within me. Unajua pale ukiwa una preach, yani wewe unahubiri, yani unahubiri hata kuliko baba. Yani unaona unapigaga mafunuo ambayo yani ukijaribu kuyapangilia unagundua vitu vyako ni vizito. Sema mimi hapana. Vitu vyangu haviko sio vizito, sio vizito. Hivi vitu vizito ni vya Yesu. Mnanielewa ninachoongea? Make sure ya kwamba una humble. Remember, Yesu amefanyika kuwa jiwe kuu la pembeni, na yeyote atakayemwangukia Kwa sababu yeye ni jiwe kuu la pembeni, maandiko yanasema atamsaga saga, na yeyote atakayeliangukia hilo jiwe atavunjika vipande vipande. Ogopa wakati unataka kula sifa za jiwe la kula pembeni. Kila unapotaka kuchukua sifa za jiwe kula pembeni, nikwambie ukweli, uwe umejiandaa kwa mambo mangapi? Mawili. La kwanza, uwe umejiandaa kuvunjwa vipande vipande. Mungu atakupokonya mpaka jina la baba ambalo unaitwa na watoto wako. Baba yako, watoto wako wataanza kuita mbwa wewe. Watoto wanaanza kuita mbwa wewe. Mnanielewa ninachoongea? Mnanielewa ninachoongea? It is very dangerous. Ukifika hiyo hatua, usipokuwa makini, namba mbili, utadondokea hilo jiwe, litakuvunja vipande. Watasema, unajua alikuwa anasikika sikika, lakini tumeona kama sasa hivi jina lake limepungua. Limepungua. Pale ambapo unajiinua, maandiko yanasema kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu huwa chukizo mbele za Mungu. Avoid pride when favor comes on you. Moja kitu ambacho kinamkuta Sauli, favor ilipokuja kwake, kiburi kikaingia. Amepewa nafasi ambayo haipo kwenye ukoo wake. Amepewa nafasi ya ukoo wa Yuda. Amepewa angalau onja. Akaanza kujiona yeye ndo kila kitu. Hamsikilizi tena yeye aliyempa nafasi. Anaona yeye ni bora. Mungu akasema, dogo, hujui ya kwamba mimi ni Mungu. Na mimi kama jiwe kuu la pembeni, mtu yote nitakayemwangukia ninamsagasaga, na yeyote atakayenidondokea atavunjika vipande vipande. Mungu akamdondokea Sauli, akamsaga saga. Jina lake halikusalia wala hakuachiwa mtawala. So kuna watu ambao wanakaa chini ya watumishi wa Mungu wa jinsi hiyo, wanawapigia makofi wanapokaa, wananena majivuno makuu kwa vinywa vyao. Wanaponena majivuno makuu wanawapigia makofi. Wanapowapigia makofi hawajui ya kwamba wanawaua. Wanawaua. Be careful. Be careful. Hata wewe mtumishi wa Mungu unayenifuatilia, be careful. Kwa sababu kuna wakati haya mambo ya majina ya mimi ni apostle, mimi ni pastor, mimi ni prophet, mimi ni Mungu hajali hayo mambo. He don't care about those names. Kwa sababu ukienda hata mbinguni hata kuuliza ulikuwa unaitwa nani duniani, atataka matendo na kazi zako. Check yourself. Jipeleleze. Humble yourself. Humble yourself. Humble yourself. Mimi unajua ndo ninaona maono kuliko wote. Kuna wakati unaweza ukaona ukakosea, ukaona usione sawa sawa. Nimejifunza haya mambo. That's why natembea kwa unyenyekevu. Unanielewa ninachoongea? Wangapi wamenielewa? Maandiko yanasemaje? Kilichotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni nini? Ni chukizo. Kibali kilikuwepo juu yao hawa watu, lakini unaona walijiinua, malaika akampiga. Okay. Naomba nikuelekeze aina ya tatu ya kibali. Ni kibali kilicho katika msawazo. Andika hiyo. The balanced favor. The balanced favor. Kibali kilicho katika msawazo ni kibali ambacho mtu amepata kibali machoni pa Mungu, na hicho kibali kipo pia kwa wanadamu. Kimeflow kutoka kwa Mungu kimeenda mpaka kwa wanadamu. Maana yake amepata mtu kibali machoni pa Mungu na wanadamu. Hichi kibali ni kibali ambacho kinafanyaga nyota ya mtu isizimike. Kibali ambacho unaweza ukapata kwa Mungu alafu wanadamu hawajakupenda kinaletaga vita. Muulize Yusufu, muulize Daudi, muulize Danieli. Aina hiyo ya kibali ni very dangerous. Ukiona una kibali machoni pa Mungu alafu una kibali machoni pa watu, make sure unajikusanya, ujialign kujua Mungu ninatokaje. Watu wengi wakishajua Mungu ameridhia jambo, wanafanya vitu kwa fujo, kwa sababu Mungu ametaka, Mungu amenipa kibali. Stay until you know unatokaje. Wangapi wamenielewa ninachoongea?
Daudi, maandiko yanasema kila wakati alitenda kwa busara alipoitwa kwenye nyumba ya nani? Ya Sauli. Alitenda kwa nini? Kwa busara. Be wise. Wakati unajua kibali chako kipo kwa Mungu, hakipo kwa nani? Sauli anatafuta kuniua wakati Mungu amenikubali. So Daudi ilibidi atende kwa busara. Now tuende kwenye balanced favor, kibali ambacho ni msawazo. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 26. Na yule mtoto akazidi kukua, akazidi kukua, akapata kibali wapi? Kwa Bwana na kwa watu pia. Mwezi huu wa 8 Bwana akupe kibali machoni pake na machoni pa watu. Bwana akupe kibali machoni pake na machoni pa watu. Tumeona kwenye kitabu cha Samueli, tuliposoma Samueli wa kwanza hiyo sura ya 10, tumegundua ya kwamba Sauli alipata kibali machoni pa Bwana na machoni pa watu. Ninakuombea kibali hiki kije juu yako katika jina la Yesu. Nasema kibali hiki kije juu yako katika jina la Yesu. Keti katika jina la Yesu. Tumalizie mstari wa mwisho. Angalia kitabu kile cha Samueli wa kwanza 16:22. Samueli wa kwanza 16:22. Daudi anapata kibali. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele yangu, maana ameona kibali machoni pangu. Daudi alikuwa na kibali machoni pa Mungu, lakini kibali kikahama kikaenda kwa watu. Na mtu wa kwanza alikuwa ni mfalme. Mtu wa kwanza alikuwa ni nani? Mfalme. Nenda sura ya 18 mstari wa kwanza. Sura ya 18 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza hiyo 18. Soma hapo 1 2 3. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathan akampenda kama roho yake mwenyewe. Imagine, kibali kinaleta muunganiko na roho za watu. Hichi kibali kimetoka kwa Mungu, kimeflow, kimeingia kwa Yonathan. Na unajua kwa nini Yonathan ilibidi ampende Daudi kwa kiwango hichi? Ili awe na uwezo wa kukiachilia kiti. Kwa sababu kama Jonathan angekuwa kinyume na Daudi, ungekuwa ni mwanzo wa vita nyingine. Umeelewa ninachoongea? Aliyetakiwa apewe kiti akawa tayari kumwachia Daudi kiti, yeye asikalie kiti ili awe tu rafiki wa Daudi. Mungu akuletee watu ambao watakuwa tayari kuachilia fedha zao, watakuwa tayari kuachilia nafasi zao, watakuwa tayari kutoa integrity zao ili wewe uinuke. Nasema Mungu atoe watu kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndani ya mwezi huu kibali cha kimungu kifanye kazi kwenye maisha yako, kifanye kazi kwenye maisha yako. Simama mahali ulipo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukaombe maombi kama mawili kwa dakika kama 8. Amen.